Niweze kuongelea wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyotangulia wenzangu kusema, wizara hii inaongozwa na vijana, na kwa sababu inaongozwa na vijana, wana haja ya kuacha alama katika taifa hili. Bashungwa, watu wengi wamekushauri na mimi pia nakushauri. Kuna mambo yanafanyika ndivyo sivyo, usipoyasimamia lawama itakupata na utaaribu jina lako na vizazi vinavyofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia TAMISEMI na hasa kwenye eneo la elimu, elimu ndio msingi wa maisha na elimu huanzia kwenye msingi. Usipotengeneza jamii yako na hasa kwenye elimu ya msingi kwa watoto wadogo, kuanzia hapo unakuwa hujajenga taifa bora. Mimi ninaamini watu waliosoma elimu nzuri toka elimu ya msingi ndio wanaofanya vizuri mpaka sasa. Lakini kumekuwa na uzembe wa serikali kutokusimamia elimu ya msingi kwa watoto wetu. Ripoti ya CAG ya mwaka 2022 iliyoishia mwezi wa 3 inasema idadi ya walimu wa shule za msingi wanaohitajika ni zaidi ya walimu 40,000, lakini walimu waliopo ni 23,000 peke yake. Huu ni upungufu uko chini ya asilimia 41. Hauwezi kuwa na wanafunzi ambao hawana walimu, na bahati mbaya sana waathirika wakubwa ni wanafunzi wa vijijini. Hao tumewaonea kwa kuwapa walimu, na walimu wanaopangiwa kwenda shule za vijijini wanahama kwa visingizio mbalimbali na kuacha watoto wale hawana walimu. Mimi ninasema Mheshimiwa Waziri, CAG alipoenda kufanya hii ripoti, kufanya ukaguzi, kugundua kwamba idadi hiyo ni ndogo, na ninafahamu hamjaajiri zaidi ya miaka 6 sasa. Na mnapozungumzia ajira mnaenda kwenye vyombo vya habari kusema tumetoa ajira na kutoa matangazo mengi, lakini uhalisia walimu wanaoajiriwa ni wachache kuliko wanaohitajika. Ninaomba wizara yako isimamie hili tupate elimu bora.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa dada yangu Mheshimiwa Mwakagenda kwa hoja anayozungumzia ukosefu wa walimu, na ni kweli kwamba foundation ya mtoto ni wale watoto wa awali watakiwa wapate elimu bora ya awali. Mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 180. Sasa unaweza ukaona kwa wastani mwalimu mmoja kwa wanafunzi 180, tatizo ni kubwa sana. Kwa hiyo nampa taarifa kwamba aiweke hiyo kumbukumbu kwa sababu ameongelea mafunzo ya awali ya mtoto kumjengea msingi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana.
Mheshimiwa Sophia, taarifa.
Mheshimiwa